Tunahitaji amani katika nyumba, inapatikana, lakini ni mpaka tukaidai kwa Bwana. Kwa nini tunaidai? Tunaidai ni kwa sababu mtu anaitwa Adamu na Hawa alipokuwa amewekwa kwa Garden of Eden, walipewa instruction, na instruction ni ya kwamba wakafanye mambo yote, lakini mti wa mema na mabaya wasikule, and they disobeyed God. Na walipo disobey God, Biblia inasema walitolewa katika yale mamlaka na katika ule utele. So Yesu alipokuja alikuja kuleta ile restoration. So restoration ambayo Yesu ametengeneza ni mimi na wewe tukaamini. Na kama tunaamini ya kwamba Yesu alifufuka, then inamaanisha ya kwamba tutakuwa tunaomba. Alipokuwa hapa Yesu, jambo ambalo alikuwa anafanya, alikuwa anaomba. Na akaomba, aliomba kwa ajili yetu, akaomba kwa ajili ya wanafunzi, akaomba kwa ajili ya sisi ambao tungeamini kwa niaba ya mahubiri ya wanafunzi, na akaomba kwa ajili ya wale ambao wangeamini kupitia kwa maombi ambayo tungeyafanya. So ili Mungu leo ili afanye chochote, anatarajia wewe ukaongee na ukatamke. Na tukasema wakati unapoomba ili Mungu asikie, ni lazima ukawe na mpangilio. Na wale ambao tulikuwa nao tukasema ya kwamba wakati unapoenda omba, mpangilio wako ndio utakufanya, utasababisha Mungu aanze kutiririka. Tukasema ya kwamba unapoomba, anza maombi yako na kumtukuza Bwana. Na baada ya kumtukuza Bwana, unaenda pale unaomba msamaha. Baada ya kuomba msamaha, unaanza kusupplicate, kupeleka dua na sala na maombi na mahitaji yako. Na baada ya kupeleka mahitaji yako, then unaingia kwa kipengele cha kushukuru. Unashukuru Mungu kwa kila kitu ambacho amekufanyia na kila prayer item ambayo umeiombea. Na unapofanya hivyo, then Mungu unampatia channel ya yeye kutembea na kushuka na kufanya mambo ambayo unataka afanye. Leo nataka tusome hii kitabu cha Isaya 58. Ndio kwa dakika 15 kama vile mtumishi wa Mungu ameongea, tutaongea na tutaingia kwa maombi, tutamuomba Bwana, naye Mungu ambaye anasikia sirini atakutana na shida zetu na matatizo yetu kwa jina la Yesu Kristo. Nimesema Isaya 59. Biblia inasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumaini ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Huangua mayai ya fira na kusuka wavu wa buibui. Yeye alaye mayai yao hufa, na hilo livunjwalo hutoka nyoka.
Jina la Bwana libarikiwe. So wakati tulipoona vile unatakikana uombe, tukasema ya kwamba jambo la kwanza ni kumwabudu Bwana. Naamini kabisa ulipokuwa unamuomba Bwana, umemwabudu Bwana na Bwana ameshuka na ukasikia anaanza kutembea, anaanza kutembea, anaanza kutembea, na wengine wakawa wanaponywa, wanafunguliwa. So Isaya anaongea kuhusu jambo ambalo linatufanya saa zingine tunaomba na Bwana hajibu, Bwana ananyamaza. Wandugu, saa zingine kuna wakati unaomba na mbingu inanyamaza. Ni kitu gani ambacho kinamfanya Bwana anyamaze? Na yeye mwenyewe amesema katika kitabu cha Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Unaposoma Yeremia 33:3 anasema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na maajabu ambayo haujayaona.